Unaangalia Juu Media.
Na katika hatua za utekelezaji limetekelezwa na limefungwa na tujipigie makofi. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa kazi nzuri ya kutimiza maelekezo ya chama. Mbili, ni kupitiwa vyema kwa mfumo wa utoaji wa vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi. Tutapata mrejesho hapa kwa mkuu wa wilaya limetekelezwaje.
Taratibu zake hapo ndo kinaweza kikachelewa, lakini kama mwananchi hana tatizo, kitambulisho ni wiki moja tu kimerudi. Sasa hivi tuko kwenye majaribio ya mfumo mpya wa vyeti. Endapo tutafanikiwa kwenye mfumo huo, basi tutaendelea na mfumo mpya. La hatukufanikiwa, itakapofika tarehe kama hiyo, tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu, basi tutaacha kama hatukufanikiwa mfumo huo. Cheti kutoka hususan cha leti au kilichopitikiwa nje ya muda linakuwa ni tatizo kidogo, lakini vyeti vya kawaida vyote na mfumo wa zamani, wale fomu ambazo kwamba zipo ofisini, unakwenda kama kawaida, wala hazina tatizo, isipokuwa vile vya leti tu vya sasa hivi vya kwenye mfumo ndio vina tatizo.
Tatu, kuwa na mfumo mmoja wa uandaji wa taarifa utakaoonyesha mtiririko kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kama mnakumbuka kwenye kikao kilichopita kulikuwa taarifa kidogo kama haziko vizuri, mkatoa maelekezo haya. Hili limetekelezwa. Nne, ni kuiomba serikali kuona namna bora ya kusaidiwa kwa vikundi vya ujasiriamali kupitia fedha za asilimia za makundi maalum. Hili tunataka mrejesho leo, hatujaupata. Kama mnakumbuka kikao kilichopita walipowasilisha hapa, mkurugenzi alizungumza kwamba mapato yetu katika makundi maalum matatu, fedha zile zimekwenda katika mfuko wa uwezeshaji na kule kuna utaratibu utaingiwa ili zirudi huku, na tukaambiwa mpaka mwaka huu wa fedha tulioanza bado fedha zile hazijarudi kwa utaratibu. Kwamba sheria ya mfuko wa jimbo hauruhusu kufanya shughuli nyingine kama hizo za kidini au shughuli za kisiasa au kumnunulia mtu binafsi kabati, bali zile fedha ni fedha za mfuko wa jimbo za ustawi wa jamii na huduma kwa jamii, kwenda kusaidia ujenzi wa madarasa, kwenda kusaidia miundombinu nzuri ya maji, kwenda kusaidia ujenzi wa barabara, kwenda kusaidia wanafunzi, kwenda kusaidia huduma za hospitali na maendeleo kwa ujumla, na sio maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hili tuliliwasilisha kwa wabunge wote, lakini leo yale yote tuliyosema tutapata haya baada ya mkurugenzi kuwasilisha kwenye hii mifuko ya jimbo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba nianze kuwasilisha miradi iliyotekelezwa kwa upande wa mifuko ya mwakilishi, ambapo tunaanza na jimbo la Konde. Mradi wa kwanza tuliotekeleza kupitia jimbo la Konde, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni umalizaji wa chumba cha darasa katika skuli ya Makangale ya maandalizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huo ulitengewa milioni 7,607,000 na zikatumika shilingi milioni 7,607,000. Mradi huo kwa hatua iliyopangwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, umekamilika. Mradi wa pili ilikuwa ni ununuzi wa vifaa vya usambazaji maji katika shehia ya Kiuyu kwa Manda, Msuka Mashariki na Msuka Magharibi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huo ulitengewa jumla ya shilingi milioni 6,937,099 ambapo pesa hizo zote zimetumika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mradi wa tatu kupitia kwa jimbo la Konde ilikuwa ni ununuzi wa vifaa vya umeme ambao vifaa hivyo vilipelekwa katika skuli ya Kiuyu kwa Manda 342,000 na zote zimetumika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mradi mwingine ilikuwa ni ujenzi wa mnara wa maji katika skuli Kiuyu kwa Manda ambao jumla ya shilingi milioni 3,950,000 zilitengwa na kutumika zote, ambapo kwa jimbo hilo jumla ya fedha zilizotengwa ilikuwa ni milioni 18,836,099 na zote zimetumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa jimbo la Wingwi pia mradi wa pili ilikuwa ni usambazaji wa maji safi ambao ilikuwa ni Wingwi Makundani ambao jumla ya shilingi 609,000 zilitengwa na kutumika 624,000. Jimbo la Tumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Tumbe kwa kipindi hichi mradi uliotekelezwa mwanzo ilikuwa ni ujenzi wa skuli ya msingi Chimba ambao ujenzi huo ulikuwa ni kwa hatua ya foundation.
Fedha zilizotengwa ilikuwa ni shilingi milioni 6 na kutumika shilingi milioni 5,922,000. Mradi huo pia umekamilika kwa hatua iliyopangwa. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa pili kupitia jimbo la Tumbe ilikuwa ni ujenzi wa ukumbi wa mikutano hall Tumbe Sekondari. Mradi huo ulitengewa jumla ya shilingi milioni 8 na kutumika shilingi milioni 7,788,000. Pia jimbo hilo kwa fedha zilizotumika zote kwa kipindi hichi ni milioni 13,710,000. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Micheweni. Jimbo la Micheweni kwa kipindi hichi cha miezi 6, miradi iliyotekelezwa kwanza ilikuwa ni ujenzi wa kituo cha afya Shumba mjini ambao fedha uliotengewa ni jumla shilingi milioni 13 na kutumika shilingi milioni 13. Pia kulikuwa na mradi wa pili, ujenzi wa choo cha jamii Maziwa Ng'ombe, ulitengewa shilingi milioni 3 na kutumika milioni 3. Pia mradi wa tatu ilikuwa ni ukarabati wa kisima cha jamii Kiuyu Mbuyuni ambao ulitengewa milioni 3 na kutumika fedha hizo hizo milioni 3, ambapo kwa kipindi hichi jumla ya zote zilizotumika kwa jimbo la Micheweni milioni 19. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako sasa naomba niendelee na utekelezaji wa miradi ya mfuko wa majimbo kwa upande wa waheshimiwa wabunge. Jimbo la Micheweni. Jimbo la Micheweni kwa kipindi hichi miradi iliyotekelezwa kwanza ilikuwa ni uwezekaji katika skuli ya msingi Kiuyu. Mradi huu umekamilika ambapo fedha zilizotengwa ilikuwa ni milioni 10,500,000 na kufanikiwa kutumia shilingi milioni 8,586,000. Pia mradi wa pili ilikuwa ni ujenzi wa foundation ya vyumba 4 katika skuli ya Chamboni. Mradi huo pia umetekelezwa kwa fedha zilizotengwa ilikuwa ni milioni 6 na kutumika shilingi milioni 5,142,000. Pia mradi wa tatu ilikuwa ni ununuzi wa vifaa vya ujenzi wa kisima katika maeneo ya Kiuyu ambao ulitengewa shilingi milioni 2 na kufanikiwa kutumia shilingi milioni 1,620,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa jimbo la Tumbe, miradi iliyotekelezwa kwa miezi 6. Mradi wa kwanza ilikuwa ni ununuzi wa vifaa vya ujenzi katika skuli ya Chimba Msingi pamoja na vifaa vya ujenzi wa maabara katika skuli ya Tumbe Sekondari. Miradi hiyo ilitengewa fedha shilingi milioni 13,271,000 na kufanikiwa kutumiwa shilingi milioni 10,165,000. Pia mradi huu Mheshimiwa Mwenyekiti imekamilika kwa hatua iliyopangwa. Pia mradi wa pili ilikuwa ni ujenzi wa daraja katika kijiji cha Uani. Mradi huo upo katika maeneo ya Uani. Fedha zilizotengewa ilikuwa ni shilingi milioni 12 na kufanikiwa kutumia shilingi milioni 10,219,400. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huo umefikia asilimia 95 ya utekelezaji.
Barabara ya Kipange, ile barabara huko nyuma nadhani ilifanyiwa matengenezo ya dharura wakati wa kujenga ile tenki ya maji, na ilikuwa nadhani ilikuwa chini ya wazawa pamoja na mkandarasi ambaye alikuwa anajenga barabara ile. Sasa sisi kwa upande wetu tulikubaliana kwa tutoe vifaa vya kufanya ile kazi. Sasa in fact tokea kipindi hicho sisi wenyewe kama wakala wa barabara hatujaipitia ile barabara kuiangalia hali yake ilivyo mpaka sasa. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti utupe muda labda tukaiangalia hali yake, alafu ndio tunaweza kupata majibu ya kuweza kuyatoa. Naomba kuwasilisha.
Apatiwe wazawa, likakubalika. La pili tukasema kufanyiwa tathmini nyumba ambazo zitaleta athari. Tatu tukasema taarifa ya mradi iwasilishwe kwenye kikao hiki. Barabara zote za ndani ni kilomita 47.4, lakini tulipopita kulikuwa kuna shaka juu ya utekelezaji wa mradi ule, na tulipoona, jamani, wote mashahidi, tulipokwenda Msuka wananchi walifurahi, tulipokwenda Mapofu wananchi walifurahi na majibu ya mkuu wa wilaya. Tukasema tunaomba taarifa ya mradi huu wa barabara za ndani ukoje. Kama uko kwenye serikali kuu is fine.
Naomba uniruhusu mwenyekiti nitoe ufafanuzi mdogo sana kuhusiana na kituo cha afya cha Kinoe.
Inawezekana kuna mambo hamkujibiwa vizuri kwa sababu mimi sikuwepo. Kiufupi, kwanza nikupongezeni sana na nyinyi ukitembelea kile kituo. Wananchi wale wana changamoto kubwa sana. Lakini mimi nina masikitiko kwa wizara nzima ya afya kuanzia viongozi wao, na kama mlisikiliza siku ya mchango wangu Wizara ya Afya nilisema mbele ya spika, viongozi wanadharau, tutumie lugha hii leo, na mimi nililokuwa lanihusu niambieni mbele ya kikao. Kabla ya kutekeleza mradi ule tulikutana na wizara kama tulivyofanya kwenye Wizara ya Elimu, naipongeza sana, na tukashirikiana katika hatua zote mpaka ule mchoro waliuleta wao. Lakini fainali sipendi nizungumze kauli aliyotoa naibu waziri na waziri wake ndani ya baraza. Hapa niridhie tusizungumze, ni adharau sana. Lakini kama hiyo haitoshi, hata afisa mdhamini mimi nilitamani awepo hapa, akalifilizi makamu wa pili lile swala, akanambia na kupa amri kuanzia leo kakijenge. Nikamwambia.
Tunasema kikao cha halmashauri kuu ya wilaya ya Micheweni, jengo liendelee. Kwa hiyo kama kuna fedha zilizobaki kwenye mradi pale baada ya milioni 15, jengo liendelee. Na siku ya jengo linaendelea, sisi baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa na halmashauri tutakuja kusaidia kujenga pale. Kwa hiyo hili tumemaliza. CCM oyee!
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.